Tunapata wivu wa maendeleo. Mikoa mingine tumeona jeshi la polisi likipokea vifaa niseme vya kisasa vya kupambana na uhalifu, lakini hata kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwa vema. Juzi pia ulikuwa ukikabidhi baadhi ya vifaa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji. Je, uko mkakati mwingineo wa kuendelea kuboresha miundombinu hasa katika jeshi la polisi na vikosi vingine vya usalama, hasa kuelekea siku ya kesho kutwa, siku ya uchaguzi ya kwenda kuamua Tanzania ya miaka 5 ijayo?
Kwanza mimi niseme kwamba mkoa wetu ni tulivu sana. Mkoa una amani ya kutosha. Lakini hatuwezi kukaa tukasema kwamba kuna amani ya kutosha kwa tukawa mkono mtupu. Juzi tulipokea vifaa vya zimamoto kama ambavyo mmeviona vya kisasa kabisa, ikiwemo gari ya wagonjwa ambayo mimi nilisema ni hospitali ambayo haina daktari.
Sawa sawa.
Lakini daktari akikaa pale, mgonjwa akiwepo pale, kila kitu kinafanyika. Ni daktari na dawa.
Ndiyo.
Lakini baadhi ya tiba ziko kwenye gari ile. Lakini kwenye jeshi la polisi tuna magari ya kutosha.
Okay.
Magari madogo na magari makubwa. Na kama mnaona siku hizi askari wetu wanatembea na magari makubwa, mabasi makubwa, wakienda kwenye malindo. Kwa hiyo hatuna shida. Upande mwingine tuko vizuri sana. Kwa hiyo ni waombe wananchi wala wasiwe na hofu. Yaani akitokea mtu yote amenyosha kidole tu kwamba ni mhalifu, kushughulikiwa wala haina tabu. Tuko vizuri.
Okay.
Japokuwa nina uhakika kwamba Wanalindi wanaipenda amani, wanaupenda mkoa wao.
Sawa sawa.
Na hili nirudie kuwaomba Wanalindi. Ukiwa Lindi, ukienda Mtwara, watakuuliza wewe unatokea wapi? Utasema mimi natoka Lindi. Lindi sehemu gani? Utasema mimi natoka Lingaula, natoka Kilwa, natoka Ruangwa. Watasema huyu anatoka Lindi Ruangwa. Maana yake ni nini? Wewe sio mtu wa Mtwara. Tayari ushakuwa mgeni hapo. Je, ukitoka Tanzania ukaenda Kenya, wanasemaje? Wewe ni Mtanzania. Maana yake nini? Wewe ni mgeni pale, sio kwenu.
Ndio.
Kama ndani tu tunaulizana, watu wanasema huyu mgeni. Mgeni wetu katoka Lindi. Sasa ukienda nchi ya mwenzio, mgeni kabisa. Na hapo lazima waanze kukuuliza kwa nini ulikuja, ulifanya nini, kwa nini umekuja kufanya nini, na mambo mengine.
Kabisa.
Kwa hiyo nchi yetu, kuilinda nchi yetu ni jukumu letu, kwa sababu hapa ndio kwetu tulikozaliwa. Ukitoka leo ukaenda kwa mwenzio, wewe ni mgeni. Kwa hiyo tukiharibu amani ndani ya mkoa wetu, ujue ukienda mkoa unaofuata wanaanza kukutafuta, huyu ilikuwaje? Kwa nini umehama? Ndani ya nchi inawezekana ukaenda ukachanganyika na Watanzania wenzako. Lakini tunapoiharibu amani ya nchi, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Ukiangalia pembeni huku kunakotuzunguka mambo moto tayari. Sisi tukiharibu kwetu. Kwa hiyo niwaombe Wanalindi, kama ambavyo tuna amani, ambavyo tunaweza kutoka na korosho zetu tukapeleka mnadani tukauza, tukalipwa fedha zetu, tukaenda tukafanya shughuli zetu. Kwa mfano Mwanalindi ana manyago, anaweza kualika kijiji, sio? Au kitongoji chake, ndugu zake, marafiki, wakapiga mpaka asubuhi na wakatoka wakarudi nyumbani wakiwa na amani. Hilo jambo sio la kubeza.
Sahihi.
Kuna wenzetu hawawezi kufanya sherehe hata ya kumpa mtoto jina, kwa sababu anajua tukiwa na mkusanyiko wote bomu litaanguka hapa. Sisi unatoka hapa unakwenda Iringa, hakuna mtu anakuuliza. Unapanda basi unatakiwa nauli yako tu, hakuna mtu anakuuliza unakwenda wapi. Unatoka hapa unakwenda Tanga, hayupo mtu anakuuliza chochote, nauli yako tu. Na unafika kule wanakupokea, wanasema mgeni wetu katoka Lindi. Na nyie mna mgeni katoka Tanga, mnampokea, mnasema mgeni wetu katoka Tanga, ana shughuli hizi, anataka nazi, mnafanya biashara, mnamaliza biashara, mnapeana fedha, mnaacha, mnaondoka.
Sio jambo dogo na sio jambo la kuchezea. Sio jambo dogo na sio jambo la kuchezea.
Na sio jambo la kuchezea.
Tuangalie wenzetu. Bomu linapigwa, unatoka kwenye nyumba yako, unaenda kujificha kwenye mti, mti ambao hata kichwa hakijajificha. Mwili wote uko chini. Umeacha watoto, umeacha wajukuu, umeacha kila mtu, unakimbia peke yako. Hata kama ulikuwa na mabilioni ya fedha ndani ya nyumba, huwezi kutoka nayo. Kwanza huwezi kukumbuka. Kwa hiyo mimi niwaombe Wanalindi wenzangu, tena naomba, narudia kuomba, tunaitaka amani. Tunaitaka amani kwa gharama yoyote, na tuilinde ili tuende kutuishi vizuri.
Ndio.
Tusidanganywe na mitandao. Kuna watu wako kwenye mitandao wanajifurahisha. Nilikuwa nasoma jana, mtu anasema nimeona vifaru vinapita, vinafanyaje? Akasema jamani, sisi hatukuwa tunasema kweli, tulikuwa tunaongopea tu. Sasa tusicheze na amani tulio nayo.
Ndio.
Hatuna pa kwenda. Hakuna mtu atakayetupokea. Lakini wakati tunafikiria kwamba hatuna pa kwenda, tujue tuna uhai. Likipigwa bomu leo hapa, yako mabomu yanageuza chini juu. Nani anatoka?
Hakuna.
Hakuna mtu anayetoka. Kwa hiyo tuangalie na uhai wetu, tuangalie maisha yetu. Tunaposikia watu wanazungumza, tutafakari mara mbili, mara tatu, mara nne. Tutafakari. Lakini tukiangalia maisha wenzetu wanaoishi huku ambako kuna mapigano, huku ambako amani hazipo, tujiulize, si tunaweza?
Na je, tunayataka hayo?
Ehe, lakini kwa nini twende huko? Yaani twende huko tunachokitaka ni kitu gani? Hivi maendeleo haya tulionayo ambayo kwa nchi zetu ambazo ndivyo zinaanza, haturidhiki? Sasa tukiridhika, tukajipa nafasi, tutapata maendeleo mazuri zaidi. Lakini hayo maendeleo yaliyopo, hata kama hayapo, uhai wetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Na hapa niongee na vijana, watoto wetu, mitandao
Sawa sawa. Gen Z.
na wanaitwa Gen Z, mitandao isituhadae. Tuangalie vijana walioko jirani yetu. Kwenye mazishi tu watu wanapanda mpaka juu ya helikopta. Utulivu hakuna. Hakuna maendeleo kwenye eneo hilo, kwa sababu huwezi kufanya chochote.